Moja.
Niambie rafiki yangu.
Nashukuru tume have a nice moment.
Mm.
So mimi nataka nichomoke, niende nione wa kwangu huko.
Mm.
Si tutaonana. Asante sana bro bana. Asante sana kwa lunch.
Usiende, usiende kwanza. Kaa kidogo. Kuna jambo yenye nataka kukwambia.
Uh-huh.
Vile nilikuwa nimekukuzia last time.
Uh-huh.
Mimi si unajua wife alifly.
Ya, najua ya uliniambia kwa Thailand. Uh-huh.
Sasa ndio nilikuwa nataka unifanyie mpango hata kama unaweza kupata msichana mzuri tu niletee.
Uh-huh.
Kwa hii muda yenye mama hayuko. Unajua ameenda almost like 6 months.
Ah, beshte yangu naumia sana.
Sana tena zaidi. Mm. Na ni msichana unamwambia mimi niko capable.
Mm. Sasa unataka msichana aina gani? Mnono, mwembamba, mrefu?
Mwembamba na ni mrefu kidogo. Sio mfupi kama mimi na sio mnono.
Kazuri kazuri tu. Sawa. Mimi siwezi kuangusha.
Nakujua kama rafiki yangu.
Heshima nakupatia lazima niende nikuangalilie.
Mm. Mm.
Sasa nipatie 2 hours, I promise.
Mm. 2 hours.
Yeah.
Nashukuru mimi nakuamini.
Na sasa bwana, utanipea yako nini kule?
Wewe ngojea, kuna vitu vingi yenye naweza kukupa.
Unajua wewe ni mtu yangu, lazima.
Chenye utasema kitu yenye mimi naweza kukupa for your life, kwa sababu wewe saa hii ni hustler.
Mm. Eh bana.
Ukiniletea tu huyo mrembo hivi, mimi nitakupa kazi. Sitaki mambo ya kusema ya kwamba nikupe pesa ama nini, kwa sababu pesa nitakupa nitaisha. Kitu nataka tu pia nawe uandike kwa payroll.
Ndugu yangu. Mm. Bwana, kuwa serious bwana.
I'm serious kabisa, bora ulete tu ile ninataka.
Mimi ni hustler bana. 2 hours, 2 hours saa hii.
Nikupe 2 hours.
2 hours.
Sasa nisitoke.
Uko prepared?
Bwana, mi nini wewe na unaniuliza tena nisitoke?
Siwezi kuangusha mtu yangu, siwezi kuangusha.
Niletee. Na umeona standard yenye mi nataka?
Gota. Ah. Mm? Ah, nimeona.
Mm.
Nimeona. Hapo kembamba.
Asante.
Ah, nitapata, niko sure nitapata.
Kepamba. Karefu kidogo, sio mfupi kama mimi.
Ah, ah. Si pamoja.
Pamoja.
Nipatie 2 hours.
Sawa.
Nikichelewa tu kidogo, pigia mimi simu.
Okay.
Si pamoja? Okay, poa.
I'm waiting.
Sawa. Huyu siwezi kosa. Huku kwa wadosi kuna kuanga na shida. Nimeamua tu nini? Niende nimletee mtu saa hii. Leo siwezi kosa.
Unaretouchingi wapi dredi?
Inaendanga kule Blue Line.
How much?
Punch tu.
Kai, mi kuna msee aliniambia ati thao 3.
Tao tatu.
Hadi nikaogopa.
Kwani anaongeza nywele yake hapo?
Nilishangaa, imagine.
Siezi.
Kai, thao 3 na ukiona dredi zake hata sijaishika.
I tell you, siku hizi watu ni wajinga. Like, hatuna hata sapa. Yani, sijui tunaishi aje.
Na boy wako.
Si yako mazi, I think ameenda kupiga hustle or something.
Oiye, lakini usijali.
Life ni hard, mi mwenyewe sina kazi, sijui hata nitafanyaje.
Na nini ilikufanya uende boy mwenye ana hustle?
Mapenzi, my friend.
Sasa kuleni mapenzi, lakini jikaze
Si hivyo, remember the last time hata nilikuwa tu na bundles.
hadi bundles boy wako hakununulia.
Bundles sina. Na vile sahii life ni kila kitu ni digital.
Na boy wako, mbona hakubai bundles?
Ati hana do.
Hana doa aje?
Life ni hard, ana try, ana try.
Ana hustle.
Kuleta food. Yeah, huwa anapiga tu mjengo sometimes. Hivyo hivyo tu.
Uje, lakini pole.
I know.
Jikaze, mapenzi. Wewe uliamua kuchagua kumpenda juu ya mapenzi, lakini mi imagine siwezi.
But unajua, siku moja tu Mungu atatukumbuka yani.
Atawainua. By the way, ng'ang'aneni tu na hiyo mapenzi.
Hey, bana, mniambia hata pole. Sasa umetembelea sweetheart. Mambo nakumiss. Ah, haki kusema kweli, mimi tu shughuli ambayo niko nayo babe. Kusema tu kweli. Yaani siwezi ngoja sijui hadi dakika 5 ama dakika 10.
Ilete, umetafuta job ama?
Hey! Yaani mimi naona yani maisha yetu imechange.
Isiwe ni rafiki yake.
What for real?
Isi unamtakia all the best.
Mm.
Sasa kuna msee ameniagiza mahali job.
Hey,
Beshte yangu.
I told you, I told you.
by the way, Mungu naye
Nilikwambia.
Hmm?
halali.
Sasa Lil, aki, my hope yote iko kwako.
Mhm.
Na mimi najua babe, lazima utamconvince atakubali.
Hope iko kwake aje?
Unajua nini?
Mhm.
Kuna msee ameni promise job kama nitamfanyia tu kitu moja hivi.
Mm.
Na mimi nikasema tu anipatie only 2 hours. Nitakuwa nimemake kila kitu na tutaenda kwake. That guy is rich. Ako na pesa kama ujinga. So ameni promise job. So unajua babe, baadaye mimi ni hustler. Angalia penye tunaishi bana.
Mm.
Kwa mama bati bati tu bana tunaumia. So kitu yenye iko ni hivi. Babe, huyo jamaa ako around 68 hapo 65 years old.
Yeah. Mhm.
But wife yake ametravel abroad and that guy is very rich.
Yeah.
So huyo jamaa anataka someone at least wa kumkeep. So unaelewa tu.
Yeah.
Yeah, so kwa naomba kama unaweza ongea na huyo beshte yako, manze nimpeleke at least nipate hiyo job. Alafu ona hata sio muda mrefu, like only one month. Please. Ongea naye please.
Acha niongee naye.
Sure. Sawa, acha nichange manguo na kuja.
Sawa.
Na hizi nguo zangu na change kweli.
Huyu chali yako ako na akili kweli?
Ah, baby girl, aki ujue we've been friends for such a long time. Maze, this is a favor in a lifetime.
Favor, mimi niende ni date kimzee. Nawafanyia favor wewe na huyu chali yako, badala chali yako aende atafute kazi.
No, si ati mna date. Si umeona amempromise job.
Mm? Me I'm out of that. I can't.
Come on.
No. Mi sijai date wa baba. Mi unajua vizuri babangu is a bishop. My mom ni mama kanisa.
No, achana na vitu za familia.
No, I can't. I can't. I'm a Christian.
We've been friends for a long time, mazee.
No, I can't. Kama ni hiyo ndio ubeshte, wacha iishie hapo. Mng'ang'ane.
Seriously, Lily?
No, I can't.
No, okay, you can do me this one favor.
No, please. You are my friend, but I can't.
I beg you.
I'm sorry.
Guy, even ndo unaenda.
Mm.
Eka.
She said no.
Kai. Hebu kwanza hata tutoke kwa jua babe, acha. Acha tuingie kwa nyumba kindly come. Please baby, come. Acha nikusaidie kubeba. Babe, baby. Sasa tutafanyaje? Unajua mimi nilikuwa na idea. Nataka because I only have 2 hours. Niko tu na only 2 hours. Naomba unitafutie dem mwingine kindly. Please, piga tu simu akuje. I'm very sure uko na friends, si ndio?
What mwingine?
Yeah, bana. Hii ni the only golden chance ambayo nimepata kwa life.
Lakini babe, unajua I only have one friend. Yeah, it's only Lily. Sina rafiki mwingine.
Sure.
She's like my closest and my only friend.
So you don't mingle with other girls?
I don't have, like, I'm not in those cliques. Sasa sijui hata ni wewe tu na yeye, like, apart from my family.
Mm. Sure. Hmm. Babe, sasa tufanyeje basi?
Ona, if this guy is your friend na anataka kupea job, mbona akuulize kitu kaa hiyo?
No. Oh, acha nikwambie. Mimi sitaki kudisappoint my friend. That guy is my close friend. Nampenda sana. Unaona?
Okay.
And that guy ako na stress ambao at least nitaka as in unajua huyo ni mwanaume tu kama wanaume wengine, unaona? Ametaka a girl. Unanipata?
Na hauna friends?
Mi sina, that's my, as in all my hope ilikuwa kwako. So tufanye hivi. Corazon.
Yeah.
Unanipata babe? Tufanye hivi. Hope hautaboeka nikikwambia hii.
I know I won't.
Sure.
As long as it's a solution, count me.
Promise me unanipenda na you won't disappoint me.
I promise. I promise.
Sure.
Sure.
Good. So, niko na idea good. I feel like because this guy ako na pesa mingi na ni kama ametaka kuzispoil kwa any girl ambaye atajitolea, I feel like nikutumie wewe.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Usiboeke, usiwe kama Lil babe. Sikia, si ati uende umpatie. Unaelewa tu, si ati uende umpatie mapenzi yangu.
Babe. No, wait, wait.
Cheza kama
Do you really love me?
I do. But life yenye tunaishi lazima.
Mbona sasa you give me out to an old man?
No, I'm not giving him to you. Nataka tu yani kukutumia wewe. Tupate hizo do babe. Alafu pia nipate job. Alafu uplay hard to get. So unapata uende tu pale yani eh. Unamcheza chezea hivyo hivyo, anakupea hizo madoo, unakuja tuna invest then tunafanya nini?
Mm.
Hakumwagiza mamilioni bana, hizo mamita bana. Ona mwanaume nimeshinda kwa nguo moja bana, January to January. Naomba.
Babe,
No, I don't think I can do that.
babe, I know you love me and I know you can do anything for me. Please. I only have 2 hours and you
Yeah, I can do anything for you, but sasa hata vitu unaulizia.
najua, lakini please, just for me, nakuomba please. Please, he's my friend, nataka kumdisappoint. Hata niko ready hata kukupigia magoti chini, babe.
No, don't. Okay, I'm doing this because I love you.
Sure. Oh, thank you, baby.
I'm doing this for you. No, I'm not even happy. Unajua sijafurahia kufanya hii stuff, but I'm doing it for you. Juu nakupenda. Sawa.
So unanipromise tunaenda?
But on one condition, you should be there.
I know. I will be there for you. I will be there, nitakuwa sitting room.
Ukuwe hapo all that time until you're done with whatever it is.
Babe, alafu ni promise babe. That guy is very rich. Hope usiende huko na ujisahau kindly.
And
Si you know mimi nakupenda.
like,
Na usifanye kitu ya kuniumiza. Jaribu tu yani kucheza na akili yake like any other girl do.
wait, uko jealous over a 68-year-old?
Ah, si unajua sasa, si unajua pesa bana. Pesa ni sabuni ya roho bana.
No. Ningekuwa mtu wa pesa ningekuwa nimekuacha kitambo.
Sure.
Yeah, we are in this together.
Thank you. So, twende, si ndio?
Anytime.
Kwa baiskeli yangu mbele. Sure.
Mbele pazuri.
High five. Thank you.
Unaweka.
So, wewe utakaa hapa.
Umekuja naye?
We, relax tu uone. Nataka uchungulie kwanza uone.
Eh, nione kwanza.
Ona tu. Ai.
Wewe ni mwisho bana.
Eh?
Wewe ni mwisho.
Sasa karibu bwana unajua.
Mm. Asante bwana. Mr. Raja, nimeona ya kwamba umeniletea mgeni.
Yes. Yeah.
Mm.
Corazon.
Karibu sana.
This is my good friend.
Mm. Asante.
Yeah.
Mm. Sasa wacha niwaletee vinywaji mchague yenye mnataka.
Ah, iko sawa.
Asante, ndio kujuana ni baadaye.
Ah, kujuana ni baadaye.
Asante bwana.
Sawa sawa.
Mm. Nini imeingia? Mzigo imetoka. Sasa naona tu mkichagua yenye mnataka. Wacha niletee glasi.
Eh?
Hapa si huwa tunakaa tu hivi.
Eh?
Huwa tunakaa tu hivi man.
Eh, mjomba, hii ni maji ama? Sprite ya maji.
Utaonja tuone kama ni maji ama soda.
Mm. Mm.
Eh. Wewe unajua watu wenye wanakaa Runda.
Hebu unajua
Glasi bado unafungua. Na mnangojea maji.
Ah, mjomba. Mm. Mjomba.
Nileta maji.
Mm. Nimeambia wewe ni tajiri, amini. Mm.
Tajiri.
Mm? Ndio maisha ya pesa. Hii ni maji. Hauna njaa. Alafu kuna ugali. Utaingia ugali.
Ah, hizi ni
Njoo.
Mm.
Wacha tunawe kidogo. Mm. You feel free.
I feel free.
Mm.
You feel free. You feel free.
Acha nikupe safi eh?
Mm. Eh?
Hata wewe nikunawishe. Nikunawishe.
Nawishe. Ai, kumbe bana hiyo rafiki ni mzuri Kenya bana.
Nakwambia
Hiyo hakuna haja ya hiyo, shida iko wapi? Hakuna haja ya hiyo. Hiyo ni nini? Unanipea tishu bana.
Nisaidie. Okay, karibuni.
Hmm?
Karibuni sasa.
Sawa.
Mm.
Sasa acha tujibambe, alafu ndio ukuje, si ndio?
Mm. Mm.
Si tutamaliza.
Utamaliza bwana.
Alafu utanituma samaki niende sokoni. Utakunywa gani?
Hata ndizi iko.
Mapenzi nini sasa?
Yeah. Tume samaki. Samaki na nyama kilo 2. Si ndio? Kilo 2.
Napika tu simu.
Unapiga simu?
Mm.
Mm. Walete na taxi. Tuko karibu kuzimaliza.
Ni vizuri.
Mm. Amesema tukule yote, shida iko wapi? Akikuja pale hakuna.
Sawa rafiki yangu. Nimeona mgeni hata mimi mwenyewe nimefurahia.
Umeona hata soda tumekunywa vizuri, unajua ukija.
Ndio, na nimeona unajua mambo ya haya si nzuri. Kama chakula imekuja, unajua hizi maisha unakula.
Mm. Unakula. Sisi kwa Waluhya usipokula chakula ni kama hauleti baraka kwa nyumba.
Mm. Mm.
Sasa sisi tumekuletea baraka.
Kabisa. Nimeshukuru.
Mm.
Hata nimepika simu
Mhm. Nyama inakuja.
samaki. Samaki.
Kubwa hii.
Samaki tu sijui ni kubwa ngeke ama mbuta lakini inakuja.
Inakuja.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa hiyo leo mimi ndio nitawapikia nyinyi mkiwa busy.
Kweli nashukuru.
Mhm. Mm.
Karibuni sana, muwe huru. Na nakushukuru sana.
Sasa mimi ndio nitaintroduce mgeni kwako.
Mm.
So ulisema unataka ka kitu kazuri, kamrembo.
Kabisa. Kabisa.
Eh? Mrefu kidogo.
Furaha.
Hapana mnaona. Umeona? Wewe mwenyewe unaona tu una comment aje.
Nimeona. Nimeona hata mpaka ninashinda kuangalia huko.
Eh? Naona na blush, huyu pia na blush.
Nashinda. Mm. Kweli? Sawa.
Sasa huyu ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Nimemwongelesha. Nikamwambia huyu jamaa hawezi kukufanyia mbaya. Jamaa mzuri, atakupatia maisha Ulaya.
Si unajua?
Rafiki yangu huyu tumesoma na yeye.
Mm.
Tumesoma na yeye na ni mtu wa huko nyumbani. Sasa nikasema kama ni mtu wa nyumbani, siwacha patie.
Na si unajua yenye nilikupromise?
Au.
Mi naona kila kitu inaenda kuwa sawa.
Kazi napata, si ndio?
Tena direct. Direct.
Sasa
Mm. Mm.
labda atajiintroduce umjue jina lake vizuri, hiyo mengine labda utaamua sasa.
Yes. Okay. Sawa.
Mimi utaniita tu baby girl.
Mm. Baby girl.
Yeah.
Hiyo ni jina sawa kabisa. Mm.
Niite tu baby girl.
Baby girl. Asante na nimeshukuru kwa wakati wako yenye umejitolea mpaka umefika mahali hapa. Mi naitwa Georges Mmoja. Hapa ndio kwangu na nashukuru pia tunapoendelea kukaa najua ya kwamba tutaongea mengi. Karibuni.
Asante.
Mm.
Mhm.
Mm.
Sasa way forward mjomba.
Sasa mi naona ya kwamba kwa sababu umekuja ndio tuongee kidogo, unaweza kutupa muda si tuongee kidogo, wewe ukikaa hapo uki watch TV kama utaniruhusu.
Mm. Mhm. Haina shida. Mi nimekuletea mgeni.
Mhm.
Bora tu mimi utaniletea kasoda kengine niendelee kunywa polepole hapa kwa glass nikiwatch TV niwangoje. Kwa muda kidogo tu alafu kwa sababu bado ni mgeni, si unajua, unaelewa, bado ni mgeni lakini
Wacha nikuletee.
sasa isuende na yeye tu ndio abakingi huko ama unamrudia.
Sawa. Ah, wacha nilete soda kwanza.
Orode soda kwanza.
Ama niende.
Ha?
Niende.
Usiniangushe.
Siwezi kuangusha.
Ukunywe hii ama unashindwa. Na ni moto. Kumbe hii baridi. Ukienda huko. Umesikia? Dakika ngapi? 30.
Niangushe.
Nimesikia babe, ni nini? Nimesikia.
Dakika 30 usituangushe.
Sasa tushinde tu tukirudia kila kitu.
Unajua nyinyi wasichana lazima tuwakumbushe.
Tushinde tu tunarudia tangu tutoke nyumbani.
Usiniache nimekaa hapa nimekungoja, nimengoja, nimengoja, nimengoja.
We kazi yako ni kuningoja we, ukichoka uende.
Ah ah. Mimi nitaendaje nikuache wewe sweetie wewe? Sawa. Moja.
Na una furaha.
Bana kupata kazi.
Hii channel ni nzuri, ukitaka kubadilisha remote ndio hizo huko.
Kupata kazi.
Mm.
Sawa, sasa hii wacha hii nijiburudishe polepole.
Sawa sawa. Mm. Ama unataka biscuit pia?
Hmm?
Biscuit.
Biscuit.
Eh.
Biscuit sikulangi.
Oh, kulangi.
Nataka uniozesha meno bwana.
Baby girl, si njoo tuongee kidogo. You are free here. Tunaenda hivi. Hilo. Kuja. Unalala. Sasa baby girl, mi ndio nilikuwa nasema ya kwamba waniletee mrembo na mi mwenyewe nilichagua size yenye nilikuwa nataka na nimekuona ni wewe ndio ile size nilikuwa nahitaji. Sasa wewe unaweza kuniambia kivipi? Kwa sababu ndio mi nami nikwambia, naweza kuwa naongea mambo yangu na kuwekea promises na kuwekea ahadi na kumbe wewe huwa hauna haja na hiyo maneno.
Ah, mimi hata
Mm. Mm.
mimi nimefika.
Umefika?
Niko sawa.
Nashukuru. Kama umefika, mi nashukuru. Na ile unataka, mi niko tayari kufanyia.
Nataka kama hii.
Nataka kama hii, takuletea, takuletea kabisa. Hata tukitoka hapa naona ya kwamba nikifu kabisa kabisa.
Ah, kuna sweet. Guy, uko tuna vitu mimi napenda. Uko tuna vitu mimi.
Mm. Na tena kuna nyingi yenye utapata.
Alafu hata kitanda yako ni fiti.
Mm. Haka ni kazuri kwa sababu unapokaa unapolala hapa sio ya kwamba uende mwisho na mimi mwisho ni hapa tu. Mm. Sasa kitu kilioko nashindwa sasa huyo rafiki yetu tumfanye vipi?
Babe, ugogu mtu mimi hata sijui. Mbona anakaa huko?
Ati alikuwa anakungojea mnaenda na yeye.
Ah, mimi naenda naye wapi?
Mm. Mm.
Na nikiamua kubaki huku.
Nashangaa na yeye.
Ati naenda na yeye.
Amekuwa ameniambia kwamba ati kama tuchukue kama like 20 minutes ama 15 minutes.
Achana na huyo mtu. 20, 20 hata hatujajuana.
Mm. Mm.
Kwani mbona anatutime?
Ndio hiyo sijui.
Acha nikwambie babe, huyo mtu si babangu.
Mm. Mm.
Okay, the only person mwenye anaweza ni control ni babangu.
Kabisa.
Huyo mtu achana naye. Acha akae huko.
Aende zake.
Hata hiyo samaki ulisema tutaikula sapa.
Mm. Mm.
Achana nao.
Sisi peke yetu.
Eh, acha ngoje, atatumia akili ya kuzaliwa amue aende.
Eh, hata hakuna haja. Mm.
Na asipotumia hiyo akili atakaa hapo hadi achoke. Shit.
Mpaka jioni.
Ati ananingoja.
Kwa ameniambia hivyo hata naona message imeingia, acha tuone maybe yeye ndiye anatuma message.
Unajua hata mimi nilishangaa ananingoja nini. I hope si yake.
Mm.
I hope si yake.
Naona ya kwa
Babe, alafu je kuna nguo fulani niliona supu.
Kweli hapa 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 town.
Eh, eh, hapa tu town.
Yeye ndiye anasema ya kwamba ati tumalize.
Ah, zima simu, zima simu.
Yeye ndiye sawa.
Ha, kwani mbona anatutime?
Kama uliona hapa
2 hours. 2 hours. Ai, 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 ai. Nimekwisha. Nimekwisha. Tumefanya.
Aki honestly, sifukuze huyu mwanaume aende. Kwani lazima akae hapo? Ati 30 minutes. Mbona alitupea 30 minutes?
na hiyo vitu yenye tunaongea hivi
30. Kwa nini babangu ona, babe, just do something. Enda utoe huyu mtu hapa, like we need privacy. Mimi nataka time yangu na yako. Sitaki ati mtu anatusikiza, anatusikiza yeye ndio nani? Enda umtoe.
umeona? Alafu watu nao wasema
Mimi sina chake. Mimi sina chake. Kwanza zima hiyo simu. Ni yeye anapiga.
Fungua!
Yeye anakupigia anatutumia aje?
Wewe fungua. Fungua. Eh? Wewe msichana.
Ni vipi tena bana?
Eh? Huyu msichana ilifaa kaa hapa 30 minutes alafu nimrudishe kwao. Unataka waninyonge? Ah, fungua bwana.
Mi naona ya kwamba nikija tu nikutoe uende. Sasa tena unaniletea msichana ama unangojea msichana?
Hapana. Fungua bwana. Eh?
Hapana, we fanya hivi.
Fungua bwana.
Hapana, we fanya hivi. We shika njia, mi nakuja alafu we uende. Unataka nini tena?
Nini? Ah, sikia nikwambie.
Ah ah, mi nakwambia uliniletea.
Wewe tumeelewana 2 hours.
Si uliniletea ulileta msichana ama ulikuja tena kumchunga?
2 hours.
We shika njia uende bana.
2 hours.
Ah ah, hata ile kazi yenye nikupromise mi sikupi sasa.
Alafu sasa uongei kitu, aongei kitu. Unipati?
Eh, kwa sababu naona ya kwamba wewe mbona unakuja kwa mlango?
Tu huyu msichana ni msichana wa wenyewe.
Ulikuwa unangojea hapa hapa.
Huyu msichana ni msichana wa wenyewe.
Msichana haya ndio sasa.
Hadi anafunga mlango.
Eh.
Eh.
Eh, wewe shika njia uende bana.
Ah, sikia.
Shika tu njia kwa roho safi tulikuja ya nani tena?
Huyu msichana ni msichana wa wenyewe. Watu wananiua. Ah, mimi siendi.
Ah ah, hapana. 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 Wewe shika.
Mimi siendi.
Shika njia wewe uende bana. Shika njia uende.
Shika ubeshte gani?
Hapana, wewe shika njia uende. Ulikuwa umeniletea ama
Lakini watu wanaelewana.
wewe toka.
Siwezi kubali bwana, hii ni ubeshte gani?
Huwezi niletea mtu hapa na tena unakuja hapa. Shika sasa. Enda kumbavu wewe.
Ubeshte gani?
Shika njia uende kumbavu kabisa.
Wezi wa magari fulani nyinyi. Sasa nimefanya nini? Nimepoteza kazi, nimepoteza bibi.
Eric Raja na vituko ni kama breki ya gari ya moshi. Eric Raja na vituko ni kama breki ya gari ya moshi. Nimetokea kijiji cha Mundika na sasa.